Wanatumia ama wanavua kwa kutumia uvuvi usiokuwa rasmi, wanaharibu mazingira ya bahari. Kuna wananchi wanakwenda kutengeneza mazingira ya kuharibu matumbawe na majumba na makazi ya samaki. Sasa naombeni sana, twendeni tukatunze mazingira ya bahari. Lakini bado kuna watu wanavamia maeneo yaliyohifadhiwa. Yapo maeneo yamehifadhiwa kupitia ule mradi wetu wa Rumathi, yamehifadhiwa ili lengo la madhumuni yaweze kutumika kwa shughuli nyingine za serikali. Lakini bado kuna watu wanakwenda wanakata kuni huko, kuna watu wanakwenda wanachoma misitu huko, kuna watu wanakwenda wanakata miti huko, kitu ambacho kinaharibu mazingira, kinaharibu uchumi, kinaharibu afya za Watanzania na viumbe hai wengine. Wito wangu kwa Watanzania, twendeni tukapande miti kwa wingi, tuacheni kukata miti, tutunzeni misitu yetu ya asili ili iweze kutusaidia kwa ajili ya vizazi vijavyo. La mwisho, matarajio na mategemeo ya Mama Samia Suluhu Hassan, itakapofika mwaka 2032 Watanzania wote waanze kutumia nishati safi ya kupikia. Sio tena wakati huu wa kwenda kukata kuni au kukata miti tukatumia kuni za kupikia. Si wakati tena wa kuendelea kukata miti tukatengeneza mkaa tukapikia. Haiwezekani tukahimizana tupande miti halafu baadaye tukahimizana endelea kukata mti utumie kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia. Haiwezekani.
Mabadiliko ya tabia nchi ni ya dunia, ni janga la dunia. Na tunapokwenda mkisikiliza taarifa za kitafiti na za kisayansi, inaonekana tunakwenda kubaya, kwa sababu joto linazidi kuongezeka duniani na ndio madhara tunayoyaona. Kwa hiyo kwa nini tunasema ni muhimu sana sasa hii elimu ikafika kwa wananchi wengi wakaelewa tunapokwenda, na serikali inapotoa ule ushauri wa kitaalamu ni vizuri sisi wananchi tukakubaliana nao, maana hakuna serikali duniani ambayo itapenda wananchi wake wafanye wateseke. Sasa tumepewa taarifa ya tathmini na tuliambia wenzetu wa ofisi ya makamu wa rais wafanye utafiti katika maeneo yaliyopata na majanga kwenye El Nino na hivi vimbunga Hidaya na vingine. Imeonekana kwamba eneo lenu hili tangu ramani za mkoloni zinaonyesha eneo hili lilikuwa ni la Kondo. Zamani yalishawahi kutokea maafa makubwa tena hapa zaidi ya haya ambayo mmeyaona. Sasa na hali tunapokwenda inaonekana hatuombee hayo, na Mwenyezi Mungu ana rehema zake. Inawezekana tafiti za kisayansi Mungu akafanya nini? Akazipindisha, lakini tafiti za kisayansi zinaonyesha bado tunaweza tukapata El Nino nyingine. Ndio maana serikali imechukua juhudi ya kutafuta eneo lingine na kuwaomba wenzetu wa uhifadhi wa mazingira TFS wa misitu, na wao wamekubali kutupa eneo tupime viwanja na huduma nyingine zifanye ziendelee kutolewa.